Naam, ndugu yetu, baada ya kutoa somo namna gani utakavyoweza kulea vifaranga wewe mwenyewe bila kutumia mama yao. Sasa kwenye lile somo tuliweza kuelezea matumizi vya yani vyanzo mbalimbali vya joto. Tukasema kwamba unaweza ukatumia balbu zile, taa zile ambazo zinatoa joto zile vya umeme vile, lakini vile unaweza ukatumia majiko. Sasa maswali mengi sana yalikuja pale kwenye majiko ya kuku, na watu wengi sana walitamani kufahamu sasa namna gani ya kuweza kutumia yale majiko ya kuku, sababu tuliweza kuelezea kwamba unaweza ukapunguza gharama vile vile kutumia tu mkaa na yale majiko, lakini utakuwa tu na balbu ambayo ile taa kwa ajili ya mwanga, na si lazima iwe taa ya umeme. Unaweza ukatumia hata kutokana na mazingira yako, hata tochi tu ya kawaida unaweza ukaweka, lakini cha msingi kama inatoa mwanga unaweza kutumia hata beti. Cha msingi tu ni mwanga, lakini unaweza kutumia hayo majiko sasa ya kuku. Na leo tutaenda kuonesha sasa au tutaenda kujifunza namna gani ya kuweza kutumia majiko haya hatua kwa hatua, jinsi gani ya kuweza kuweka kwenye banda na vitu gani unatakiwa uweze kuviepuka unapoenda kutumia majiko haya kwa ajili ya kulea vifaranga wewe mwenyewe. Sasa ukishindwa kufahamu namna ya kutumia majiko haya, unaweza kusababisha matatizo ya majanga ya moto kwenye banda lako, kwa sababu unajua moto ni hatari. Kwa hiyo isije ikatokea kwamba ufugaji ikaleta shida kwako wewe. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia hatua zote jinsi gani ya kuweza kutumia jiko hili. Tunaomba uwe nasi katika somo la leo, karibu sana. Tujaendelea, lakini tukumbushe kama wewe ni mara ya kwanza kufuatilia video katika chaneli hii, tunakuomba uweze kujiunga katika chaneli hii. Chaneli hii ndugu yetu inahusiana na kilimo na ufugaji, masomo mbalimbali, elimu mbalimbali kuhusiana na ufugaji tunaitoa ndani ya chaneli hii. Kwa hiyo utakachokifanya wewe ni kusubscribe tu hapo, utaenda kwenye maandishi yaliyoandika subscribe hayo mekundu hapo chini, na atabadilika rangi na kuwa nyeusi kabisa baada ya kusubscribe. Naam, hatua ya kwanza kabisa unatakiwa uandae mazingira ya banda au mazingira ambapo chumba vifaranga vyako vitakuja kufikia. Sasa hapa sisi tunaangalia mazingira ya kawaida kabisa ambayo hata wewe hapo nyumbani kwako unaweza ukayafanya bila kutumia gharama kubwa. Ukiangalia hapa sisi tumeweka haya makapi yale ya mpunga yale yametangulia hapo chini, lakini kuna hiki kitu hichi hapa, hii ni bakuli, lakini wewe unaweza kutumia sufuria ndogo, au kwa mfano hiyo kwetu sisi hiyo ni bakuli. Hiyo hapo bakuli kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kuwekea jiko, yani jiko linapokuja lisiweze kugusa au lisiweze kukaa juu ya hayo makapi hayo au malanda yale ya mpunga yale, kwa sababu yale yanaweza kutengeneza moto na moto ni hatari. Sasa hii bakuli tunaiweka katikati, na idadi ya majiko itategemea sasa na ukubwa wa banda lako na idadi ya vifaranga utakavyokuwa navyo. Kwa hiyo jiko hilo litakaa juu ya hilo bakuli na hayo makapi hayo yatajaa mpaka level ya hiyo bakuli. Kama wewe utatumia sufuria basi sawa. Kwa jiko utakuja kuliweka hapa juu sasa juu ya hiyo bakuli. Na kitakachofuata tutaenda kuangalia jiko, na hili jiko kama unakumbuka tuliwahi kusema kwamba unatakiwa lijae majivu, na hapa ni kwa ajili tu ya kuokoa gharama za mkaa. Kwa hiyo majivu haya yatajaa kama nusu hivi na robo, yani jiko lisijae lote. Majivu yatakuwepo ndani yake, na majivu haya yatasaidia kwa ajili ya kuhifadhi joto kwa muda mrefu. Yani mara mkaa utakapoisha au moto utakapoisha humu ndani, basi majivu ya pale tunashauri basi usiyamwage au usiyatupe, kwa sababu majivu yatakuwepo mle, na yakipata tu joto, yakipata moto yanakaa na joto kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo hii itasaidia wewe kwenye banda lako muda wote kuwe na joto, na hivyo vifaranga vyako havitapatwa na baridi. Kwa hiyo utachukua mkaa na utaweka hapo, lakini sasa cha kuzingatia ni kwamba usichukue mkaa na ukaweka ukawasha moto moja kwa moja. Kwa sababu gani? Ni vizuri zaidi ukawashia pembeni, Kama hivi utakuwa na majiko hayo mawili na utawasha huku kwenye hili jiko lingine kabisa la kawaida. Lakini lengo ni kwamba tu kama kutakuwa na aina yote ya moshi, yani unajua mkaa ulivyo, kuna mkaa mwingine unakuwa hujatengenezeka vizuri, kwa hiyo kunakuwa na moshi unatokea. Kwa sababu ukichukua mkaa tu ukaweka hapo, na kama kulikuwa kuna vipande vya mti au kuna mkaa ambao unaweza kutengeneza mazingira ya moshi, ndugu yetu humu ndani, kama moshi ukitokea, basi vifaranga vyako vitakuwa katika hatari kubwa sana. Kwa hiyo tunaweka pembeni kama hivyo, tunatoa mikaa yote ambayo haipo vizuri, ambayo ina dalili ya moshi tunaitoa, alafu tunachukua ule ambao ni mzuri zaidi ambao umeshaanza kuwaka, yani moto wenyewe kabisa mkaa. Ndio tunakuja tunaweka humu kwenye jiko letu, afu baadaye tunakuja tunahakikisha basi moto umekolea vizuri, na hapo tunaenda sasa kuweka kwenye banda letu. Na hapo ya kama unakumbuka kwenye hiyo bakuli hapo juu tunaweka hiyo bakuli na tunaweka huo moto. Kumbuka taa kuwepo au mwanga kuwepo kwenye chumba chako, lakini zingatia vile vile vyombo hivyo vya kama chakula, maji na magazeti yawepo juu yake kwa ajili ya, kwa sababu kama vifaranga vidogo sana, basi tunaweka tu chakula kwenye magazeti. Na hiki hapa ndio chakula ambacho tunaanza nacho ambacho ni starter kwa ajili ya vifaranga. Kwa hiyo tunawekea tu chini chini kwenye magazeti hivyo kama hivyo, basi hawa vifaranga wataanza kula na maisha ya uleaji wa vifaranga utaanzia hapo. Basi kumbuka zile vitamini ambazo tunaweka kwenye maji ambazo zina antibiotic ndani yake zitakusaidia vile vile kwa ajili ya kuimarisha afya ya kifaranga asiweze kushambuliwa na magonjwa. Hakikisha joto katika chumba chako linakuwa la wastani, yani joto lisiwe kali sana wala joto lisipungue kabisa. Na utajuaje? Utajua tu kwenye kuangalia vifaranga vyako. Kama joto ni kali, basi utakuta vifaranga wamekaa mbalimbali na wanahema kwa shida sana, basi unajua joto ni kali. Lakini kama kuna hali ya ubaridi au joto hamna kwenye chumba chako, basi vifaranga utakuwa wanajikusanya sana sehemu moja. Kwa hiyo ni dalili kwamba joto halitoshi kwenye chumba chako. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kuhakikisha basi unaenda kuongeza moto kwenye jiko lako kulingana na hali itakavyokuwa katika chumba chako. Basi na leo tuko na jibu hilo swali namna gani kuweza kutumia majiko haya. Sasa kwa undani zaidi kuhusiana na uleaji wa vifaranga, masomo yote yapo kwenye chaneli hii hii, au kama unahitaji unaweza ukatuandikia hapo na tunaweza kukutumia. Lakini kuhusiana na magonjwa ya vifaranga, jinsi gani tiba mbalimbali za vifaranga, masomo yote yapo kwenye chaneli hii ya AGALUS TV. Kwa hiyo ndugu yetu, maisha ya uleaji wa vifaranga vitaanzia hapo, na tukutakie kila la heri katika shughuli zako hizi, na kama kuna sehemu yote ambayo hujaielewa, wewe tu kucomment hapo na sisi tutaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine kujibu hizo comment zako, kuhakikisha tu kwamba unaelewa ndani ya chaneli hii ya AGALUS TV. Tukutakia kila la heri. Kwaheri.